الحمد لله القائل في القرآن المجيد: وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Miongoni mwa aya zinazotilia nguvu aya za surati Yasin, ambayo ndio maudhui ya khutba zetu za msikiti huu, miongoni mwa aya ambazo zinatilia nguvu aya za surati Yasin, khassa aya za 33 mpaka 35 katika surati Yasin. Miongoni mwa aya hizo zinazotilia nguvu, tulianza kwenye Ijumaa iliyopita na aya ya 3 na aya ya 4 za surati Ar-Ra'd, kama tunakumbuka wale ambao tulikuwa nao hapa, kwa ajili ya kutilia nguvu ya aya zilizoko katika surati Yasin, aya za 33 mpaka 35. Tukaanza Ijumaa iliyopita na aya ya 4 pamoja na aya ya 3 za surati Ar-Ra'd. Na kwenye aya hizo mbili za surati Ar-Ra'd, tukaanza na aya ya kwanza. Aya ya kwanza tukasema kwamba ina mambo 10, kama tunakumbuka. Tukasema kwamba ina mambo 10, na miongoni mwa yale mambo 10 yaliyoko kwenye aya ya 3 ya surati Ar-Ra'd, tukagusia baadhi ya aya hizo ambazo zina mambo manne zilizokusanywa katika aya zifuatazo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa huwa alladhi madda al-ard wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli thamarat ja'ala fiha zawjayn ithnayn. Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alladhi madda al-ardha, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetandaza ardhi hii, peleka ni kupeleka, mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, unakwenda bila matatizo. Ardhi ameitandaza Mwenyezi Mungu. Wajaala fiha rawasi, na akaeka kwenye ardhi hiyo vigingi ambao ni majabali, wa anhara, na mito ya maji ambayo wanadamu katika dunia hii wanayatumia. Wa min kulli thamarat, na katika kila aina ya matunda aliyoyaweka Mwenyezi Mungu juu ya ardhi hii, jaala fiha zawjain ithnain, aliweka matunda pea mbili mbili au aina mbili mbili, kupata dogo na kubwa, tamu na utungu, linalopendeza na ambalo wewe hulipendezi lakini ni zuri. Maneno tuliyozungumza kwa kirefu katika khutba yetu iliyopita, sitaki kuyarudia.
Kitu ambacho nataka kuongezea hapa ni neno lake Allah Jalla Jalalu alilosema, wajaala fiha rawasiya, Mwenyezi Mungu katika ardhi hii akaweka vigingi ambao ni majabali. Tukataja majabali ambayo yote kila aliyemsomi anayajua. Tukataja mlima Kenya, jabali hilo, tukataja Kilimanjaro, tukataja sehemu ya magharibi ya nchi hii kuna Elgon, tukataja sehemu za Asia, milima ya Himalaya, tukataja Amerika ya Kusini, mlima mkubwa kabisa katika dunia Mount Everest ulio na futi 25,000 juu, Mount Everest ulioko kusini mwa Amerika. Vyote ni vigingi. Suala lililoko hapa ambalo Mwenyezi Mungu analitatua katika Qur'an, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii ameweka vigingi? Kama wewe hujaviona, tembea. Tukisoma katika surati An-Nahl aya ya 15, Allahu Jalla Jalaluhu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa alqa fil ardi rawasi, Mwenyezi Mungu ameweka juu ya ardhi hii vigingi, lengo lake antamida bikum, isije ardhi ikenda mirengo mirengo na nyinyi ikayumba. Wale ambao wamesafiri na meli, walisafiri na majahazi na vidao, wakati mwingine inapigwa ni upepo, ikawa meli, jahazi, dao vinayonga namna hii kwa sababu ya mawimbi kwa namna hii. Mwenyezi Mungu ameweka juu ya ardhi hii majabali ili ardhi isije ikafanyika kama inavyofanyika vyombo vinavyosafiri baharini. Antamida bikum, isije ardhi ikenda mirengo mirengo ikayumba pamoja na nyinyi mko ndani, mkawa mnatatizika katika maisha yenu. Lau itafanya hivi kama meli au dau linavyofanya hiyo ardhi. Mwanadamu amejenga majumba leo marefu, sasa kufanya hivi likakatika, likikatika likaporomoka, likawa sababu ya kuua binadamu. Nyinyi wenyewe mumejenga majumba marefu marefu kabisa. Waislamu waende hapa Dubai wakaangalie Waislamu namna walivyojenga jumba refu kabisa la mamilioni ya pesa, ambapo milioni za pesa zile zingepewa maskini wakajisaidia nazo, lakini imejengwa jengo refu kama kuonyesha watu. Lau ardhi ingekwenda hivi kidogo kaenda hivi, lingeweza kukatika kap, kwa sababu ni jengo la binadamu, ni dhaifu. Likikatika nusu nusu ya walioko pale watakufa, manake litateremka katika ardhi. Hapa hapa Mombasa tu majumba marefu, nenda posta kubwa pale ukaangalie majumba yako jirani marefu. Lau kama ardhi hii ingelikwenda mirengo mirengo kama majahazi na madao yanavyokwenda, basi nyumba zote zile zingeporomoka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka juu ya majabali rawasi ya vigingi, antamida bikum, isije ardhi ikayumba na nyinyi ikasababisha maafa katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu akaweka wanhara na mito, wasubulan, na njia ya barabara, la'allakum tahtaduna, ili mpate kuongoka. Ilikuwa hakuna barabara, lakini zamani watu walikuwa wakisafiri rihla tashitai wasaif, kwa sababu zilikuwa zipo alama za kuonyesha kwamba hii ni barabara. Watu wanaotoka Makka siku za kusi wanakwenda zao Yaman. Watu wanaotoka Makka siku za kaskazi, Arabuni kuna jua kali kama hivi mnavyoliona, watu wanakwenda Sham, wanafuata barabara zilizoko ambazo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa shatia alama zake. Sasa binadamu ankuja kutengeneza tu kufuata zile barabara za nani? Za Allah Jalla Jalaluhu.
Huwezi kupita pahali pengine palipo na mawe, zile zile sehemu za barabara ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka tangu zamani, ili watu wawe na shukurani na Mola wao. Lakini Qur'an inasema wa qalilun min ibadiya ash-shakur, ni wachache katika waja wangu walio na shukurani, wachache kabisa miongoni mwa waja wangu walio na shukurani. Wengi hawana shukurani, hata kama neema za Mwenyezi Mungu yuwazijua, lakini hana shukurani. Asiyekuwa na shukurani na neema za Mwenyezi Mungu, nyinyi muiteni mtakavyomuita. Nani huyo? Muiteni mtakavyomuita. Kwenye khutba ya leo fupi kabisa, tunachukua sehemu iliyobakia ya zile aya za kwanza za Surat Ar-Ra'd. Katika aya tatu tunakamilisha sehemu iliyobakia ambayo ndani yake mna mambo manne. Allah Jalla Jalal akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, yughshi al-layla an-nahar inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yughshi al-layla an-nahar, zote zina fatha. Wale watu wanaojua lugha ya Kiarabu, zote zina fatha. Yughshi al-layla an-nahara, zote ni maf'ul. Yughshi al-layla an-nahara, yughshi ni fi'l mudari. Sasa kuna watu wanajua mambo ya nahwu na nini hapa. Yughshi al-laila an-nahara, layl na nahara zote ni maf'ul. Layl ni maf'ul al-awwal والنهار مفعول الثاني، ويغشي فعل مضارع. ومن الذي يغشي؟ الله جل جلاله هو الذي يغشي. Mwenyezi Mungu anautukua usiku akaufunikia mchana, ndio yughshi al-laila an-nahar, yuutukua usiku akaufunikia mchana. Wakati mwingine anauchukua mchana akaufunikia usiku. Hiyo ndio kazi anayofanya Mwenyezi Mungu, sio wewe. Wewe kazi yako ni kuona usiku umeingia na mchana umeingia bila ya shukurani. Wengine hata hawajui usiku watoka wapi wala mchana watoka wapi. Hayo ni mambo manne. Pengine waweza kuuliza mambo manne hayo yako wapi? Hisabu kwa vidole vyako. Jambo la kwanza ni yughshi, pili ni al-layl, tatu ni an-nahar, nne ni qaumi yatafakkarun. Yughshi al-layla an-nahara inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Anaotukua usiku Mwenyezi Mungu anaufunikia mchana. Pana katika hayo mazingatio mengi kwa watu walio za kufikiria kwamba mambo haya mbona yanafanyika hivi. Chambilecho wanavyuoni wetu, haya yaliyotajwa hapa amalun adhim, ni mambo makubwa sana ambayo leo sitayaingilia, sitayaingilia kabisa, sitayaingilia. Kwa nini? Itakuja siku iwapo nitakumbuka au iwapo nitaona ni muhimu niyataje mambo haya ambayo yanakusanya aya zifuatazo. Aya ya kwanza, aya 27 katika surati Ali Imran. Aya ya pili, aya za 190 na 191 za surati Ali Imran. Jambo la tatu, aya ya 54 katika surati Al-A'raf. Tano, aya ya 12 ya surati Bani Israil. Sita, aya ya 61 ya surati Al-Hajj. Hiyo ni tano. Sita, aya ya 13 ya surati Fatir. Saba, aya za 37 mpaka aya 40 katika surati Yasin. Iko siku inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha tutazikusanya pahali pamoja aya hizo, halafu tuone Mwenyezi Mungu ametuambia nini katika masala ya yughshi laila an-nahar. Zote hizo zinazungumzia maudhuu moja. Uone Mwenyezi Mungu aliwafanyia nini wana Adam alipouumba ulimwengu huu katika masala ya kuufinika mchana na kuufinika usiku. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu akitujalia siku hizo ambazo mimi sijui ni lini, lakini madam ziko katika diary yangu, iko siku moja nitakuja kuigusia masala haya. Nimeweka nyumbani kwangu, niko na diary, sidhani kwamba nazungumza tu hivi hivi, kila kitu kiko ndani. Tena tunakuja katika masala mapya yanayohusiana na maudhui hii, masala ya maana kabisa. Tuje katika aya za 71 mpaka 73 katika surati Al-Qasas. Mwenyezi Mungu kuna maswali mawili aliyauliza kuwauliza waja wake tangu enzi za Qur'ani yateremka Makka na mpaka leo. Ukisoma Qur'ani hiyo, maswali hayo ya kuuliza wewe, waliulizwa Makureish, wakaulizwa masahaba, wakaulizwa waliokuja baada ya masahaba. Leo wanaulizwa kila Muislamu pahali popote alipo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidiya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala ta'qilun. Wa min ayatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Nawasomea tena aya muhimu kabisa katika maisha yako. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema uambie watu wako, araaitum, waonaje, jaala Allahu alaykum al-layla sarmadan, lao Mwenyezi Mungu atakufanyieni usiku sarmadan wa milele, hakuna mchana. Man ilahu, ni mola gani mwingine, ghairu Allah, asiyekuwa Mwenyezi Mungu muumba wa ulimwengu huu, yatikum bidhiya, atakayewaletea mwangaza. Afala tasmaun, mkiambiwa maneno hamsikii. Kama hamusikii endeleeni, lakini kama mwasikia haya sikieni. Qul, sema ewe Muhammad, waambie waja wangu, araaitum, mwaonaje, in jaala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yaumi al-qiyama, lau kama Mwenyezi Mungu atakufanyieni mchana uwe ni wa milele mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairu Allah, ni mola gani mwingine asiyokuwa Mwenyezi Mungu, Yatikum bilailin taskununa fi, atawaletea usiku ambao ndani yake mtatulia. Afala tubsirun, kwani hamuoni? Wa min rahmatihi, na ni miongoni mwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jaala lakum al-laila wan-nahara, amekufanyieni mchana na usiku, litaskunu fihi, ili upate utulivu ndani ya mchana, ndani ya usiku, walitabtaghu min fadlihi, na ili mutafute fadhila za Mwenyezi Mungu ndani ya mchana, wala'allakum tashkuruna, na ili mupate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lau kama mchana ungekuwa ni usiku, ukizaliwa ni usiku mpaka siku ya Kiyama, unadhani kwamba ni nani ataleta mwangaza upate kuona? Kama hujauona usiku vile unavyotisha, angalia siku zile ambazo Mwenyezi Mungu amejalia watu wa pawa wamezima taa zote, na wewe umezoea mwangaza. Kama jana yule ambaye ameona taa zote zimezima, giza, hata aliyeshujaa ankaa nyumbani kwake aona giza. Ingeendelea hivyo hivyo mpaka siku ya Kiyama, ungefanyaje wewe? Ungekwenda wapi? Ukenda ukaoleta mchana ukakusaidia, na kumekuwa usiku tangu magharibi kumeingia usiku, ungelikwenda wapi kuleta mchana wewe ukawa na mwangaza ili ukafanya mambo yako? Mapishi, hakuna pahali pengine pa kwenda. Lau kama Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu huu mchana tena wa jua kali kama hivi, nyi hamjaona jua kali hapa, mimi nimeliona jua kali walhamdulillah, ndani ya mji wa Madina, mji mtukufu, wakati wa saif, kaskazi, joto linafika degree za 49 degrees, 50 degrees. Hapa kwetu ni 30, 31, 32, na mtu kama la anatafuta air condition. Mimi nimeona joto la 49 degrees, 50 degrees ndani ya mji wa Madina. Na wakati mwingine atakausome mwanafunzi, vipi utasoma pahali ambapo joto ni 49 degrees, 50 degrees? Iendelee hivyo hivyo mpaka siku ya Kiyama. Ni nani Mola mwingine anaweza kuleta usiku kwa mabadiliko, watu wakapata nini ngaa baridi kidogo? Hakuna isipokuwa yeye Allah jalla jalal. Lakini wanadamu yote hawayafikirii haya, ndiyo maana hawana shukurani. Ndio Allah jalla jalalu akamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hizi aya za surati Al-Qasas. Wale ambao wanajua lugha ya Kiarabu wanaelewa sana zasema nini. Wale ambao hawajui Kiarabu mpaka watafsiriwe. Ni tofauti kabisa kwa mtu anayejua Kiarabu na yule mwenye kutafsiriwa katika kufahamu, tofauti kubwa kabisa. Wenzetu kule Arabuni, Makka, hasa watu wa Makka ambao Qur'ani yateremka mpya, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoambiwa ni Mola wake, a'udhu billahi minash shaitani rajim, awabima Quraish, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya afala tasma'un. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Waumini walimshukuru Mwenyezi Mungu.
Wale ambao hawajaamini bado walikwenda na matatizo na kutatizana na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wengine wakafa makafiri, wengine walikuja wakaamini. Ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo ulimwengu usiku wa milele wala mchana wa milele. Analeta mabadiliko, masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku, na wakati mwingine unapata mwangaza ili upate kuwa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wa qalilu min ibadiya ashakur. Ngoja niwape kisa cha kumalizia khutba hii, kisa cha mambo mawili. Siku nyingine marafiki zangu mimi walikuwa ndani ya mji wa Kwale, wale wanaojua Kwale ni wapi, town, wanakwenda zao Kinango. Katikati baina ya Kwale na kwenda Kinango, jua likapatwa. Jua lilipopatwa, usiku wa ghafla ukaja giza. Ni msituni pale, pana msitu mkubwa sana kabisa. Ndovu na vifaru vikaanza kuvunda, vinaona ajabu, mbona usiku umekuja ghafla? Ndovu akivunda na kifaru kikivunda, utakwenda wapi wewe? Waka wengine wakawa ndani ya gari, ndovu aiangalia gari, aisukuma sukuma kidogo, wao kule ndani la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wanamuogopa ndovu kwa sababu angeitekua akaiangusha, kungekuwa na usalama hapo? Itakuwa hakuna usalama. Lakini Mwenyezi Mungu akaleta rehema zake. Kawaida jua likipatwa halikai sana, kwa sababu jua ni kubwa, mwangaza wake unakuja haraka. Masala haya nayaleta kwa sababu gani? Lilipopatwa ili jua pahali pale nilipokuwa mimi, kukaja tatizo la sala ya kupatwa kwa jua, yaitwa salati al-kusuf. Ni nani atakayeswalisha watu swala ya kupatwa kwa jua limepatwa? Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jua likipatwa watu waswali salati al-khusuf, kusuf, na mwezi ukipatwa watu waswali salatu al-khusuf. Sasa nani atakayeswalisha? Maamuma na imamu aliyokuwa pale msikitini hawajui swala hiyo yaswaliwa vipi, ili watu waswali salatu al-khusuf, jua limpatwa, au salatu al-khusuf mwezi umpatwa, watu wafanyeje? Imamu hajui. Wakati yule mimi nilikuwa sijakuwa mtu ninayejulikana, 1973 bado niko masomani, kijana mdogo bado. Nimekuja wakati wa vacation kupumzika, nikawa sijihusishi na masala, lakini nasikiliza watu wanasema nini. Basi haikuswaliwa. Wengine wale wasomi wa kileo wakaanza kuzungumza mambo ya kisayansi, sijui nini sijui nini, hiyo si chochote si lolote, ati si chochote si lolote. Jua limpotea, si chochote si lolote, hilo haidhuru. Nyinyi wasema si chochote si lolote, lakini Mtume Muhammad ameweka sunna ya watu kusali sala ya jua kupatwa na sala ya jua mwezi kufanya nini? Kupatwa. Nasema maneno haya nazundusha hapa msikitini kwenu. Maimamu, mshafanya practice ya swala kupatwa na kujua kupatwa hapa? Fanyeni practice, mufundishe watu in practice, in action, watu wajue kumbe jua likiswali likishikwa watu husali, na mwezi ukishikwa watu fanya nini? Huswali. Sio jua lishikwa na mwezi ushikwa na mko msikitini watu wajazungumze sayansi. Hatuzungumze science, najua science mwaijua sana, lakini kinachotakikana ni swala ya sunna ya mwezi umpatwa au jua limepatwa.
Watu waswali Allahu akbar na maamuma nyuma, wake kwa waume, watu wanaswali salatu kusuf. Wawe maamuma wanaijua swala hiyo wasaliwa vipi, na imamu anajua swala hiyo wasaliwa vipi. Na kama bado haijajulikana katika msikiti huu, okay, kuanzia leo na kesho na kesho kutwa, anzeni kufundisha watu kwamba iko siku jua laweza kupatwa na iko siku jua la mwezi waweza kupatwa, na vikifanya namna hiyo watu wanaswali swala ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala ya kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Fundisha watu in action, kwa vitendo, watu wapate kujua, isije ikawa masala mapya ikawa ni aibu kwa Waislamu hawajui kwamba mwezi ukipatwa watu wanaswali na jua likipatwa watu wanafanya nini? Watu wanaswali. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mengine mengi ambayo yanahitajia kuzungumzwa kwenye khutba zitakazofuata inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya afala tasma'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillahi al-qa'il fil Qur'anil majid wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Amma ba'd, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.